Mmemwona mama, kwa hiyo mnamfahamu. Naomba vijana wake watatu mpite mbele hapa, mmoja akiwa na mke wake, niwatambulishe haraka haraka. Waswahili wanasema sije mkatuuzia mbuzi kwenye gunia. Wa kwanza kabisa ni kijana wake wa kwanza, wa kwanza kushoto, anaitwa David Kijazi na yuko na mke wake. Alafu wa pili ambaye ndio yuko mwishoni anaitwa Emmanuel Kijazi. Kuna mmoja naona ametoka kidogo anaitwa Richard, nadhani ataingia muda si mrefu. Kwa hiyo hawa ndio wanafamilia wa karibu ya marehemu Balozi John Kijazi. Naomba tukae. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya familia napenda kwa dhati kabisa kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeuonyesha toka tulipopata msiba huu hadi siku ya leo tunapokwenda kupumzisha baba yetu, kaka yetu na kwa wengine wanafamilia ni mdogo wao. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika na viongozi wote, kwetu sisi tukio hili lilipotokea ilikuwa kwa kweli ni mshtuko mkubwa. Hatukutegemea kwamba tungeweza kuvumilia na kuwa katika hali hii tulionayo. Na hii inatokana na ukweli kwamba kwa wale wanaokumbuka tarehe 17 mwezi wa kwanza tulifiwa na kaka yetu wa kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulifika hapa ukatupa pole na ukaongea na marehemu na kumpa wosia kwamba ameondokewa na kaka yake mkubwa, na ukampa wosia kwamba yeye ndiyo amebaki kiongozi wa familia kwa sababu wazazi wetu wote wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo baada ya kumaliza msiba ule, tulikaa kikao, tukaweka mipango mingi ya kifamilia chini ya kiongozi wetu mpya ambaye ndio kiongozi wa familia, bila kujua kwamba Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo tuliposikia taarifa za kifo hiki tulianza kujiuliza, hivi hili ni kweli au sio kweli? Tulikuwa tunaongea na baadhi ya wanafamilia jana, mpaka leo wengine hawaamini, wanaona kama ni ndoto, wanasubiri asubuhi ifike wajue kwamba walikuwa kwenye ndoto na sio kweli. Lakini imefika mahali tumelikubali kwamba ndio ukweli, hakuna namna na hatuwezi tukaligeuza.